Vipi? Kwa nini umeniita hapa na sio nyumbani kwako?
Nimekuita hapa kwa sababu nina shida moja tu. Mimi na wewe nataka tuachane.
Sikia mwanangu, yaani juzi mwanangu ile migambo tu ya jiji mwanangu mwamba inamkalisha yani kishamba kishamba tu hata sikuelewa.
Mazingira mengine wanangu tusiwe tuna force sana.
Unamuelewa huyu?
Hata simuelewi sasa, tatalila nyingi sana.
No. Siku hizi umeanza kuandafia, yani umeanza kuandafia makodi.
Nisikilizeni wanangu. Unajua sisi ni wasela au sio? Alafu sio kila muda tuishi kisela. Sometimes unavunga. Usielewe? Sometimes unavunga. Sema nyinyi ndugu zangu mnakuwa na mambo mengi, mambo kibao.
Cheki mwanangu, yani unakodoa tu mwanangu. Baadaye useme kitu yani umekodoa tu kwa kuwa ulikuandafia.
Kwa brother anasema nini huyu?
Sema nini janja? Tembeza hiyo dawa kwanza.
Ya mwanangu na mchongo fulani hivi.
Sasa michongo mwanangu, yani michongo ndio tukiwa sasa hivi.
Sikiliza mwanangu, 7 days sikiliza. Sasa mimi nataka niwapangie. Fikiria kuna mchongo fulani hapa. We Salome. Salome.
Wa boy vipi?
Wasema nini mwanangu? Nataka niseme kwanza na mtoto na mwandafia kichizi mchizi boti.
Kwa mwanangu.
Sema tinta.
Mwanangu wewe, sikia nikupange.
Wavunga basi.
Kwa hiyo peace mwanangu wa samani kuliko mchongo.
Dakika mbili. Salome. We Salome.
Kwa nini? Na tatizo ni nini?
Unataka kujua sababu? Sababu ya kwanza, siwezi kuwa na wewe. Mimi na kakako tuna uadui. Halafu mimi sio wakuja kwenu, kakako ananirukisha kichurachura. Hivyo basi, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Sasa Salome, kwanza samani kidogo. Najua nimekufuatilia sana tangu kule na kuita, afu na nikaushia niwe kuvunga kama unisikii. Okay, sikia mimi nikuelekeze kitu ni kimoja. Alafu mwenyewe unajua. Mchizi boti nakupenda. Msela nishandafia ndio hivyo tinta nini. Alafu mama mtu, mimi nataka niishi na wewe. Mimi nakupenda ujue. Lakini dakika za mwisho mimi sikuelewi kodi zako. Kila siku mimi nikikuelezea juu ya hisia zangu unanichomolea kichizi yani. Ya unavunga kama vile uelewi msela kapenda mchizi boti kandafia nini yani. Nanikata steam sana. Yani point ni moja tu. Mimi nahitaji unikubali, nahitaji niishi na wewe.
Omasi, nisikilize basi kidogo tuongee. Tunaweza kuyamaliza, nisikilize.
Sikiliza nikwambie Miraji. Jiangalie muonekano wako, sawa? Una tabia mbaya. Kiufupi tu, bangi ni wewe, fegi sijui sigara sijui fegi ni wewe, mavazi yako yaangalie ulivyo, sawa? Ukijibadilisha muonekano wako huo ndio unaweza ukawa na mimi. Sijui unanielewa?
Sasa Salome, kama mchongo ni kubadilika, mbona fresh tu ile kitinta mimi naacha makodi na ambayo wafagilii nini? Wewe unataka mimi niache bangi? Mbona mimi kitambo nishachaga kabla hata hujasema. Mimi kitambo tu nimeshatelekeza hivyo vitu. Sema tu ndio hivyo, mimi nilikuwa nahitaji tu yes, uwepo wako kwangu. Teen tough tunaishi mama mtu. Mimi kama mavazi nini sheria? Mimi tavaa tu za kimchungaji afu poa tu yani.
Ukiacha wizi, ukiacha ukibaka wako, vitu vyote vichafu ambavyo sivihitaji, hapo ndo naweza nikakupenda mimi.
Salome. Salome.
We mtoto unafanya nini hapa? Yaani wewe unachezea ukuta wangu. Yaani unauchorachora ukuta. Huoni kama unachafua rangi hiyo? Yaani nakwambia mimi wewe unanichekea mimi.
Ongea vizuri.
Mimi unakwambia hivyo?
Ukibaka wako, vitu vyote vichafu ambavyo sivihitaji, hapo ndo naweza nikakupenda.
Sikilizeni wanangu. Unajua masela, tushapiga michongo mingi kibao. Sawa. Lakini kitu ninachotaka kuambia sasa hivi kwamba ifikie kipindi zikodi tupunguze. Sasa mimi najua mwezi kuacha wadogo zangu. Najua nyinyi masela yangu hamwezi kuacha. Kwa mchiziboti, shika vitu vyako.
Mambo gani sasa? Mambo gani sasa haya mwanangu?
Wanisikilizeni wanangu kama nilivyowaambia, sawa. Nyinyi ni masela wangu, sawa. Afu nyinyi ni wanangu, afu nyinyi ni wadogo zangu. Yaani mimi naishi kama masela zangu, naishi na nyinyi kama wadogo zangu. Wanisikilizeni wanangu. Oya, fanyeni kama mjaona kilichotokea, sawa. Kwa sababu tunatengeneza mazingira ya kutafuta kesho yetu wanangu. Hapo tunatafuta nini? Kesho yetu. Oya, kuna kesho wazee. Point ni moja tu. Fanyeni kama mjaona kilichotokea. Tuondoke wanangu.
Wewe jikatae mwanangu.
Ah? Kwa mwanangu mnanikataa. Mnanikataa masela. Yaani nyinyi kama wadogo zangu mnanikataa. Sema nini tinta? Mtakavyotaka nyinyi poa. Simetaka iwe hivyo poa. Wa mimi nawaelekeza ujue. Mimi nawatengenezea mazingira wadogo zangu, nyinyi ni wasela wangu ujue. Natengenezea mazingira kwamba tunaishi vipi? Huu ni mtaa wetu. Sasa mnapokuja kuleta kodi kama hizo mnazingua wanangu. Sema nini kwa sababu mmeamua kunikataa au mimi ndo kontawa. Si unaelewa? Mimi ndo kaka mkubwa wenu, mimi ndo kiongozi wenu. Mimi ndo nimeweka kwenye game. Kwa sababu umeamua iwe hivyo, sheria. Oa, siwapingi. Salute. Oa, tutasomana wanangu.
We mtoto ni mpumbavu kabisa. We mtoto ni mshenzi, sijawahi ona. Sasa nisikilize. We mtoto nikikukamata popote wewe, kiufupi nitakuua. Yaani nasema hivi, nikikushika popote we mtoto nitakuua.
Kaka samahani.
Unashitua.
Kuna jamaa fulani hivi namtafuta. Ana malasta hivi, tattoo, amekaa kiuniuni. Sijui utakuwa unamjua?
Wewe una mambo ya kimeno. Wenye tattoo ni wengi. Tattoo ni wengi, malasta ni wengi.
Ah, picha yake hii hapa. Unamfahamu?
Hapana, au simfahamu. Sifahamu wewe vipi?
Sasa mama, mmefika. Niliwaza kiti. Mambo yanachanganya. Mzee. Siku ulipoondoka uliniacha nalia na machozi. Mama Chabwene. Upo mama? Eh bana. Aje mama nafubira ikoyo nafo. Ai mama mgongo. Unajua shamba ni changamoto. Ah, uzee wapi mimi sema basi tuseme hali ngumu. Sawa sawa. Nadhani mama umekileta eh? Na umekikalisha. Sasa kijana, Bwana tumekuita.
Ndio mwenyekiti.
Tumeelewana?
Na mimi nimeitikia mwito.
Mama huyo ni mpumbavu sana. Mimi naongea naingiliaje? Kijana tumekuita kwa sababu tumekuita. Huyu mama ana malalamishi yako. Sasa kwa sababu ana malalamishi yako, Mama Chabwede, hebu elezea.
Mwenyekiti. Nadhani nisichukue muda mrefu. Huyu baba huyu kaja nyumbani kwangu anamfokea mjukuu wangu, anamtishia maisha. Anamtishia kumuua. Sasa nasema hivi, Mjukuu wangu akipata tatizo lolote, chochote kitakachompata mjukuu wangu atawajibika huyu baba.
Botema nangaye bokolama bototo. Batoto bakongo banapenda sana kula wali watoto. Mama Chapa Chapa.
Abe mwenyekiti.
Hiki kijamaa hiki. Eh? We kijana wewe. We kijana kwenye huu mtaa wangu ulikuwa ustahili kabisa.
Mwenyekiti, kwanza nitangulize samahani. Mama alinielewa tofauti sana na mimi nilivyokuwa namaanisha. Kiukweli ni kwamba yule mjukuu wake yule, kale katoto mimi nilikakuta kakichezea ukuta wa nyumba yangu. Kalikuwa kanachora chora. Sasa katika kukaonya tu, kale katoto kaka amenijibu vibaya, kaka amenitukana. Sasa hasira na ile paniki ndo basi nikawa nimejikuta nimezungumza maneno ambayo kiukweli naomba mnisamee, naomba radhi.
Pumbavu kijana wewe. Blamfuru. Never give up.
Lakini mwenyekiti, haya mambo ni ya kuzungumza tu. Mnisamee, mama nisamee.
Hivi wewe kijana wewe. Mama Chapa Chapa. Huyu kijana ni mpumbavu sana. Tuna mshenzi mkubwa. Jitazame hiki kitoto kidogo. Mshenzi. Alafu wewe kijana sikiza nikwambie. Hapa upo nyumbani kwangu na maramishi yako kwangu yameshafika. Na mimi ndio mwenyekiti wa hiki kijiji, nikitaka na kuondoa. Sio unakuja kwenye mtaa wangu unacho kibanda chako, sijui una kiduka. Sijui kisa umepata kiduka fulani hivi, sijui unauza mafuta, sijui nyanya, kitunguu,
Mwenyekiti usifike huko. Huko ulikofika mama, mimi labda nikuombe tu lazima mamangu. Mama naomba unisamee, zile zilikuwa ni hasira tu mamangu.
Mama Sikiliza nikwambie kijana.
pia naomba mnisamee.
Masuala ya kumtambia mtoto wa huyu mama, kwanza umemwambia eti amebaka ukuta wako.
Sijamaanisha hivyo mwenyekiti, nimesema nimekakuta kanachora ukuta. Mama, naomba unisamee mamangu.
Kimya wewe. Tazame kitoto hiki. Limenenepeana ovyo ovyo.
Mwenyekiti, wewe ndio wa kutuweka sawa mimi na mama. Hii kesi uimalize kwa sababu mimi nimezungumza maneno yale kwa hasira tu. Sikumaanisha mwenyekiti.
Sasa sikiliza. Ole wako yule binti wa watu apate matatizo. Wewe mimi nitakufinya, alafu nitakukaza. Nakufinya, nakufinya, alafu nakukaza. Mama, hebu acha kitu changu, acha kitu changu. Acha kitu changu, mshani mkubwa wewe. Maisha ya samahani. Maisha kijana wake na huyu mama akipata matatizo na kukaza na kubebea hapa.
Sasa mwenyekiti, mimi naona sasa hapo utumii busara. Kwa sababu wewe ni mwenyekiti, tumekuchagua kwa ajili ya kumaliza migogoro kama hii. Lakini cha ajabu unaanza kunizalilisha. Unafurahia unavyonipiga piga hivyo, si ndio?
Unanitishia kibanda?
Hapana, basi sawa. Mama, samahani sana mamangu. Naomba mnisamee mama.
Kwenda huko bwana wewe. Kitazame kitoto hiki. Alafu mama huyu mtoto hata lile duka lile huyu ameteka watoto wa watu huyu. Sawa mama. Awe mama nenda, hilo limekwisha.
Alafu mwenyekiti, unajua huyu kijana hapa mtaani nilikuwa na mheshimu sana. Maana alikuwa anaonekana ni kijana ambaye ni tofauti kabisa na makundi mengine.
Mimi huyo na mzima. Kwa taarifa yako, mimi naenda kwenye kibanda chake pale. Nakopa sukari, nakopa mafuta, hela simpi ngo. Mama samahani. Hizi bangili eleni.
Eleni.
Ah, basi twende. Mama bwana.
Nakuacha. Ila nashukuru.
Usijali.
Umemkanyagia?
Hapana.
Yaani hapa litakuwa ni fundisho kwa vijana wote wenye tabia mbaya kama wale.
Umeshaona? Mama Chapa Chapa. Hivi yule binti samani. Yule kijana ulimuita Chapa Chapa kwa sababu gani? Yeye korofi sana.
Baba yake ni mkorofi wewe. Hey. Mjumbe mimi naondoka. Hili limeisha.
Ah, usiwaze mama. Ah, mama Chapa Chapa wewe. Upo? Huyu mama anapenda kesi, huyu mshenzi huyu. Samahani. Sasa akasema anapenda kesi, anapenda kesi. Alafu mama zile hereni hizo. Alafu yule jamaa jamani. Mama nipe mayai. Mama nipe mayai. Nimecho. Alafu huyu kijana mshenzi sana huyu.
Allah.
Mama nichanganya.
Allah.
Alafu yule kijana Chapa Chapa yule. Hata mwanene mvuta bangi vile vile, mwanene ni yale yale. Mama mtetea mwanao mambo gani?
Kila siku ni viazi vimeshanichosha.
Ha? Si vya chai?
Ndio tuli hata awali. Yaani toka nimekuja hapa bana mimi naboeka.
Mwanangu wanaokula wali kila siku ndio maana hawana nguvu.
Tutalegelega tupeleke hata shambani. Ni kupiga miayo.
Mama, mambo ya shamba ni ya huku. Sisi hatujazoea. Mama, mwanao kapatwa na nini? Ki ajabu.
Hey. Hey, hey. We, hapo kwanza nisimame. We. Jamani. Diana, tumshukuru Mungu mwanangu. Kaka yako kubadilika. Mwanangu. Ni wewe mwanangu umeamua kubadilika.
Sasa bi mkubwa, chijabu nini hapa mnaona? Unajua anazingua bi mkubwa. Afu ongea na mwanao, mwanao anazingua. Sasa bi mkubwa ongea na mwanao. Unajua anazingua. Mimi nimeforce mazingira ile team ta, alafu dakika za mwisho anaanza kunicheka mwanao. Ama ongea na mwanao, unajua mimi sipendi.
We mtoto wewe. Unafanya nini tena hapo? Hapana, usikimbie. Nisubiri. Usikimbie.
Hapana, usikimbie. Unasikia dogo? Unajua unachokifanya unakosea. Wewe ni sawa na mwanangu. Umeona? Unapochora huu ukuta unaniharibia. Umeona? Na wewe mbona kijana ni mzuri, eh? Wewe natakiwa hii tabia uache. Badilika tu mdogo wangu, nakuomba badilika, eh? Na kama ukibadilika, mimi nakuahidi nitakupatia zawadi.
Dogo nyanyuka wewe.
Maisha kijana wake na huyu mama akipata matatizo na kukaza na kubebea hapa.
Wewe dogo wewe. Wewe dogo nyanyuka wewe dogo.